Naam, karibu tena mtazamaji wetu wa Udambwi Media. Kama bado huja subscribe katika channel yetu, hakikisha umesubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunazi update katika channel yetu pendwa ya Udambwi Media. Leo nimekuletea tofauti alizonazo Rayvanny Vanny Boy ambaye ni CEO wa Next Level Music. WCB sasa hivi imeondokewa na wasanii watatu ukiachana na wengine ambao wanajihusisha na masuala mengine, lakini unapozungumzia wasanii wa muziki wa kizazi kipya, sasa hivi tayari Rayvanny ameshaondoka, Rich Mavoko ameshaondoka na Harmonize. Sasa kuna utofauti kati ya Rayvanny na wasanii wengine ambao wameondoka pale, na nikukumbushe tu nyuma kwamba watu wengi wanasema ili uweze kufanikiwa kimuziki au uwe kuwa msanii ambaye unapendwa kimuziki hasa hapa nyumbani Bongo Tanzania, lazima uwe na kaugomvi au uwe na bifu na familia ya WCB. Lakini hata hivyo watu wengi wanasema kuwa Alikiba anaendelea kutamba na kwa sababu ana kipaji labda, na wengine pia hutoa sababu zao ni kwamba ni kwa sababu pengine anashindanishwa na msanii huyu Diamond Platnumz, na sababu hiyo inamfanya basi aendelee kuwa ni msanii anayependwa na msanii ambaye anaendelea kuishi. Ukiangalia Alikiba ni msanii wa muda mrefu kidogo. Watu huwa wanatoa sababu zao mbalimbali, lakini kusingekuwa na ushindani huo basi Alikiba asingeweza kabisa kutamba katika muziki huu wa kizazi kipya. Sasa Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao wameondoka pale WCB kwa amani kabisa, ukiachana na mambo ambayo yanaendelea juu ya faini yake, lakini Rayvanny ameshika, tuseme ameandika historia ya kuondoka WCB kwa amani na ameagana vizuri. Tuliona hadi Diamond ameweza kucomment katika video ambayo aliposti kuwaaga familia ya WCB. Harmonize kama mnavyofahamu, Harmonize yeye aliondoka pale kwa mabifu makubwa makubwa sana, kwa sababu Harmonize alifunguka akamwaga kila kitu kilicho moyoni, ikafikia hatua mpaka akapelekana BASATA. Lakini pia tukija kwa Rich Mavoko, naye ni mtu ambaye aliondoka kwa mabifu, na yeye alivyotoka hakuendelea kabisa kujishughulisha na mambo ya mabifu. Kwa hiyo Rich Mavoko yeye aliendelea na maisha yake na hakutaka mambo ya mabifu. Ndio maana pengine unaweza kusema Rich Mavoko amekuwa ni msanii ambaye sasa hivi asikilizwi sana, na amekuwa ni msanii ambaye hafuatiliwi sana ukilinganisha na kipindi kile hajaingia na baada ya kuwa ameingia pale familia ya Wasafi. Kwa hiyo kuna Rich Mavoko ambaye ameingia Wasafi la akatoka kwa mabifu, lakini akaendelea mambo yake. Lakini Harmonize ni msanii pia ambaye yeye ametoka kwa mabifu makubwa, maneno yakasambaa, video zikasambaa, na mambo kama hayo yakatokea kufikia mpaka kupelekana huko. Lakini nikukumbushe Mwarabu Fighter ambaye alikuwa ni bodyguard wa pale Wasafi, yeye pia alitoka kwa ugomvi mkubwa sana, alikuwa na mabifu mengi na akapotea. Lakini Q-Boy ambaye yeye alikuwa ni designer wa Wasafi au tunaweza tukamuita kwa jina lingine alikuwa ni mbunifu wa mavazi, yeye pia aliondoka kwa mabifu makubwa, makelele, ugomvi, kurushiana maneno kule Instagram. Lakini Kifesi pia yeye ambaye alikuwa ni kameramani pale WCB pia na yeye aliondoka kwa ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna tofauti kati ya Rayvanny. Rayvanny yeye alianzisha lebo akiwa bado yupo WCB na lebo yake ilikubaliwa. Sasa akaendelea kufanya mambo yake ya kimuziki tayari akiwa na lebo yake, lakini pia akiwa na msanii mwingine ambaye anamtambulisha. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ni tofauti nyingine. Lakini pia Rayvanny ni mtu ambaye ameondoka WCB, tumeona katika mitandao ya kijamii akiweza kuwaaga, akiweza kutoa shukrani zake za dhati, na WCB na wao wameweza kumposti na kumwaga na kumtakia mafanikio mema mema katika muziki wake. Kwa hiyo hiyo inaleta ni utofauti sasa hatujajua. Na wewe nikushirikishe mtazamaji wa Udambwi Media ni kwamba unahisi je, Rayvanny baada ya kuwa ametoka hapo WCB ataendelea kutamba kama hapo mwanzo au ndo atapotea kimuziki eh? Hebu dondosha comment yako, hakikisha pia umesubscribe katika channel yetu bomba kabisa Udambwi Media uweze kupata habari zote mbalimbali ambazo tunakuwa tunazi update katika channel yetu bomba ya Udambwi Media. Jina langu mimi naitwa Senti 11, ukipenda unaweza kaniita Mpoaji. Shukrani.